Wageni waalikwa ambao wamealikwa siku ni pamoja na Millard Ayo, yupo leo katuvalia kanzu. Leo tukuite ustazi nani?
Sheikh Mahmud.
Sheikh Mahmud. Nani amekuvalisha hii kanzu?
Hii kanzu nilinunua Kariakoo. Actually ninunuliwa na mama watoto.
Okay, bei gani?
Sikumbuki bei lakini ilikuwa ndefu kidogo kwa sababu alisema tunachagua the best kabisa. Na wale watu dukani walimwambia bwana, kama ni mtu wa nguvu inabidi achukue the best kabisa.
Okay.
Ndio akanichagulia hii rangi. Mimi nilikuwa napenda rangi nyeupe. Lakini wenyewe wakaniambia bana, inabidi uchukue hii rangi kama cream kidogo hivi, si ndio?
Yeah. Safi sana.
Na hii na sandals mwenge pale fresh.
Na kitambaa kimefungwa na wewe mwenyewe au?
Kitambaa bado ndo najifunza funza kufunga. Lakini Zuchi, kuna jamaa anaitwa Zuchi, mtu wangu wa kupiga picha mtaalamu sana kutoka TZA.
Okay.
Ndo amefanya haya mambo ya kufunga kitambaa. Amenifunga hapo nje tu.
Okay, safi. Kitendo kama hicho alichokifanya Dogo Janja cha kufuturisha kukaa na watu, wewe binafsi ambaye kama umekuja kama mwaliko ulikuwa unazungumzaje?
Ase ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana. Na huu ni upendo wa hali ya juu. Unajua ishara za upendo zipo nyingi sana. Ishara za upendo ni pamoja na kuwaita ndugu, jamaa na marafiki na hata wasiowajua. Kwa pamoja mnajumuika pamoja, mnakula pamoja, na Mwenyezi Mungu alituambia popote ambapo mnakusanyika wawili watatu, basi mimi nipo kati yenu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Okay, na kwa mtu kama yeye ambaye wewe ulifunga kwanza? Wewe ulifunga?
Nimefunga. Nimekuwa nikifunga.
Okay.
Kuna baadhi ya siku na wasindikiza ndugu zangu kabisa nafunga.
Sawa, kuna lile swala la kuzushiwa wewe kufa lilishtua sana, tukaona video imetembea ukiomba radhi. Hebu leo zungumza zile habari, unahisi kwa nini zinaenezwaga kwa namna ile?
Asa sijajua na hii mara yangu ya kwanza, sijawahi kuzushiwa habari kama hivyo.
Okay.
Lakini imeumiza tu baadhi ya familia zangu, I mean sehemu ya familia yangu, kwa sababu walikuwa hawajui. Na mimi mama nilimuwahi, uzuri mama nilimuwahi, baba nilimuwahi.
Okay.
Kwa hiyo kabla ya taarifa haijaanza kuspread kwa nguvu, nikawa nimewahi, nikamwambia kuna taarifa inasambaa huko, kwa hiyo msishtuke. Lakini mdogo wangu wa kike amepata shida sana, alilia, alikuwa anapiga simu analia kweli kweli, amekosa mpaka nguvu. Na ikabidi sasa mimi ndo nimtafute kwenye simu, nikaambiwa nimtafute kwenye simu, nikampigia nikamwambia mimi niko hai, mimi mzima. Lakini bana, I say simu yangu ilikuwa inazima chaji.
Okay.
Nimepigiwa simu sana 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 sana.
Na kuna zile story nyingine labda au Millard alitafuta kiki au Millard alitaka kuboost. Nini hilo vipi?
Du, hapana, I say mimi kwa watu ambao wananijua bana, mimi huwa sinaga kiki kwa kweli. Sijawahi kutengeneza kiki yoyote.
Okay.
Na sio kama nawaambia ambao wanatengeneza kiki labda wanafanya makosa, no, kila mtu anafanya biashara na nini, lakini mimi sijawahi kutengeneza kiki na siwezi kutengeneza kiki.
Okay.
Siwezi kabisa.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana Victor.
Karibu sana kwenye futari.
Asante sana.